Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana Ambangile, wakati Faisal yupo na Aziz Ki, ilifika wakati Nabi akawa anashauriwa na wachambuzi kutoka nje huko kwamba ifike mahala pengine anzishe mchezaji mmoja kati ya wawili. Na ni wachambuzi niseme kwa ujumla wake. Nasi ulikuwepo? Ulitoa ushauri huo?
Nafikiri ushauri wangu haukuwa hivyo.
Kwa sababu haukuwa hivyo eh? Basi wewe ukuwemo miongoni mwao. Kuna wachambuzi wa Insta, kuna wachambuzi, kuna watathmini mbalimbali. Ambangile, katika hili timu ilikuwa haijabalance, ilikuwa akishauriwa kufanya hivyo. Sasa Faisal ametoka, hayupo, ana shughuli zake huko, wakati Aziz Ki yupo katika dimba na mambo yanamwendea vizuri kabisa. Nini hasa kinaweza ikawa kimebadilika hapa, hasa katika mbinu?
Nafikiri kwanza mchezeshe mchezaji kwenye kutokana na sifa zake, mtumie katika nafasi ambayo inaendana na sifa zake. Nafikiri kuna kipindi Azizi alikuwa anaenda pembeni ya uwanja, nafikiri yuko comfortable sana akiwa pembeni ya uwanja.
Yeah.
Ni mzuri sana akiwa pale kwenye namba 10, alafu kushoto na kulia kwake kuna wingers na mbele ana target mtu, ana mtu ambaye anaweza akawa anamlisha. Kwa anakuwa anazungukwa, yani kwamba anaweza sasa, ukishakuwa vile manake unakuwa na uhuru wa kwenda maeneo mengi ya uwanja, hasa ukiwa mbele kushoto kule unatafuta space iko wapi, kwa sababu ukiwa na mpira manake una option takriban tatu mbele yako, kuna winga wa kulia, wa kushoto na center forward, na kama inashindikana manake unaweza ukapiga back pass, kwa sababu nyuma yako pia kuna viungo wengine wawili. Kwa hiyo nafikiri anacheza ile, lakini pia ni quality na uelewa wa wachezaji. Siamini wala sikumbuki kama aliwahi kucheza labda kabla ya Yanga, kama aliwahi kucheza na Mayele timu moja, aliwahi kucheza na GZ Morocco timu moja, aliwahi kucheza na Morrison timu moja. Kwa hiyo pia muda mwingine understanding, kuelewa wenzako wanataka nini, wanataka mipira namna gani. Nafikiri ni pasa mzuri sana. Kama ukifanya movement yani atakutafuta na atakupata. Ana uwezo mkubwa pia wa kupiga pasi. Kwa hiyo labda ile understanding kwamba hata wenzake wale walikuwa labda okay, nikienda pale Azizi atanipata. Kwa hiyo kuna ile kama mnajishuku hivi atanipata au anipate, ananipata au anipate. Kwa hiyo saizi tayari pia hata wachezaji wenzake wanamuelewa kwamba akiwa na mpira mguuni, fanya movement atakupata wewe ulipo na atakupelekea mpira sehemu sahihi. Kwa kama movement zikiwa zinatokea nyingi yeye anapokuwepo, hata yeye mwenyewe anapata space kubwa sana. Ndio maana unaweza ukamuona akiwa anacheza katika ile nafasi. Kuna muda mwingine anapata mpira alafu kuna mita takriban moja au mbili mpinzani alipo. Mchezaji wa namna ile huwezi ukampa muda nafasi kwenye mpira kiasi kile, yani ataipata pasi yake ama atakuadhibu, kwa sababu pia nguvu za miguu alizokuwa nazo, ana uwezo wa kupiga hata mita 25 na bado akamletea matatizo golikipa. Nafikiri hata jana kuna mpira mmoja aliuchipu hivi.
Juzi.
Juzi, yes, kuna mpira mmoja aliuchipu hivi, yani unaweza kuona okay, unaenda kumletea shida golikipa.
Yeah.
Kwa yani uwezo huo anao, yani kwamba anaweza akapiga kweli akandamiza, ama akachip, ama akapiga through balls na anapiga staili zozote, kwamba nje kuna mtu ambaye ana overlap akapiga ndani kabisa. Kwa hiyo nafikiri saa hizi anacheza katika eneo ambayo yuko comfortable, lakini pia understanding, ule uelewa wa wenzake wanahitaji nini, na wenzake pia wanajua pia nini ambacho Azizi anataka. Kwa mfano labda wakina Sure Boy, labda Aucho nani, wanajua okay, Azizi labda akienda hapa, give him the ball, mpe tu, kwa sababu hapa ndo maeneo yake anayotaka.
Yeah.
Kwa kipindi wakati amekuja kuja, unamuona mpaka ananyanyua mikono hivi juu, yani kuna sehemu anaenda unaona anaonesha kabisa hivi na mikono leta hapa.
Leta mpira huo.
Kwa hiyo ile imani ilikuwa kama haipo kwamba huyu hapa anaweza akaupokea mpira kweli. Kwa hiyo wewe kama ambaye unampigia unaona mbona kama kuna beki anataka kusogea kwake, nimpe kweli hapa, unaahirisha, unapiga huko, afu unamuona mtu analalamika. Na saizi akiwa anaonesha wenzake, sasa hivi hata asipoonesha, yani akifungua tu kwenye space wenzake wanajua okay, ndo anapotaka pale, mpe pale mpira, and then wakimpa vitu vingine vinaanza kutokea. Kwa hiyo nafikiri saizi hiyo ndio sababu kuu kwamba uelewa wenzake wanataka nini, na wenzake pia wanajua pia Azizi sisi inabidi atupe mipira namna gani, kwamba okay bwana Azizi, nimeshaenda, ndio muda wangu, nipe, najua wewe unaweza ukafikisha. Kwa hiyo pia nafikiri kwa wenzake pia matumizi ya mipira yake inatakiwa iwe beta. Yaani kuna muda anapiga mipira mizuri sana, alafu wenzake ile mipira waitumii vizuri.
Yani inapotea.
Ya, yani ufanisi, kwa sababu kuna muda mwingine apigi ile pasi ya mwisho, tunasema zile key pass tu. Kwa maana unaweza ukakuta labda fullback ameoverlap ama winga kama Jezi ama nani ama Tuisila wamefungua, alafu kapiga ule mpira njiani.
Umefika kweli vizuri, and then wale wenzake sasa ile pasi ya mwisho inakuwa ipo. Kwa hiyo kuna muda mwingine ndio maana takwimu huwa tunakaaga siku hizi katika mpira ulipofika. Ukitaja takwimu, yaani ukitaja neno takwimu tu kwa mchezaji, watu wanasema magoli na assist. Basi ndio takwimu zilizobaki. Lakini watu waangalie hata hizi key passes. Kuna muda mwingine hizi pasi zinasababisha kwenda kufungua nafasi. Yaani kuna pasi unapigiwa kwamba ile pasi ni inakuwa kama elekezi. Bwana, hii pasi ninakupigia, maana yake inabidi upige cross nzuri. And then pasi inafika kwa mtu, one touch, two touch, back pass. Kwa hata ile key pass alopiga inakuwa haina hata maana yoyote. Yaani mtu aifikirie. Na wachezaji wengi mimi nafikiri hata kwenye ligi yetu hapa tungekuwa pia, nafikiri sasa hapa ndo anahitaji msaada Anwar, kwa sababu peke yake naye kiukweli katika kuna takwimu zingine kwa peke yake nao tutakuwa kama vile tunamuonea. Hizi takwimu kwa mfano za key passes naziona kwa wachezaji wengi sana kwenye ligi wanazipiga mno. Sema zikifika kwa watu wengine ambao sasa ndo wanatakiwa wapige pasi ya mwisho zinakuwa zinapotea. Kwa hata yule mtu ambaye alimrahisishia mwenzake aende akapige pasi ya mwisho, yule mwenzake anaenda kuipoteza kirahisi mno kiasi kwamba yeye anaonekana hata hajafanya kazi yoyote ile uwanjani. Kwa nafikiri hapo ndipo hapo saizi Azizi alipofikia, yuko comfortable na mazingira ya uwanjani.
Na mfano mzuri wa key pass ni ile ambayo alimwekea Faridi.
Exactly, umeona?
Yes. Yaani ile Faridi alikuwa ananyanyua tu kichwa anaangalia aweke wapi cross au apige V pass ifungwe goli.
Kwa hiyo yeah. Exactly.
Lakini mwisho wa siku huwezi kukumbuka tena kwa sababu tukio.
Huwezi kuikumbuka kwa sababu Faridi ya kuweka labda pasi nyingine nzuri ya mwisho.
Rashidi Madongo anasema pengo la Fei lipo, Mayele anamisi Fei, mzee wa second balls, na tumeona Mayele hajatetema pia katika siku chache hizi. Nasir Khalfan.
Yeah, nafikiri kuna pengo la moja kwa moja linaonekana la Faisal, japokuwa huwezi kusema Mayele hafungi kulingana kwamba Faisal hayupo uwanjani. Kuna kipindi Mayele alifunga nafikiri kama mechi 5 hivi, alafu Faisal alikuwa hayupo pia mechi 5 mfululizo, alifunga magoli mengi kweli kweli Mayele bila Faisal kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ana uwezo wa kufunga bila Faisal kuwepo, lakini inawezekana kuna vitu havi happen vizuri uwanjani pindi ambapo Faisal anakuwa hayupo. Na hata Ahmed alivyoniuliza kwamba swala la Faisal na Aziz kucheza pamoja kwamba ni kama ilikuwa haiwezekani, kama ulikuwa sehemu ya kushauri kwamba wasicheze, mimi sikuwahi kushauri kwamba wasicheze pamoja. Kile ambacho tunashauri ni kwamba Nabi atengeneze system sahihi ya watu wawili kuweza kuoperate vizuri uwanjani, na kipindi cha mwishoni hivi ni kama ilianza kupatikana hiyo. Faisal alikuwa yupo anacheza chini, labda anacheza na Aucho, then Aziz yupo mbele. Aziz akipokea mpira unamuona Faisal anatoka kule chini anaenda mbele, anaenda kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la mpinzani Yanga anapocheza. Na kulingana na energy ambayo yupo naye Faisal, Faisal ana work rate kubwa sana. Kwa anaweza akatoka chini fast akaenda mbele, akawa yupo pembeni ya Mayele na options zikaongezeka. Either kama mpira apewe Mayele, Mayele akipewa mpira kama au lay off ama acheze na Faisal kama ataenda mbele, yani mazingira yote. Lakini akiwepo Faisal ulikuwa unamuona Faisal Mayele anaona kama na mwenzangu uwanjani kwenye sehemu ngumu anaweza akanisupport yeye. Bahati mbaya saa hizi hata ukiangalia ile mechi ya Namungo, kuna muda Aziza na mpira hakuna option pembezoni mwa uwanja. Farid mara nyingi alikuwa anaingia katikati akitokea nafikiri ni upande wa kushoto wa Young Africans. Huyu Moloko huelewi yupo eneo gani. Option ambayo alikuwa anabaki nayo saa nyingine Aziz ni kumpigia mpira Mayele peke yake. Tena Mayele ambaye yupo kwenye rundo la wachezaji wa Namungo. Analazimika anampigia, alafu Mayele anajikuta hana option ya kumpasia mtu labda ambaye yupo kwenye mazingira sahihi ya kupokea mpira na labda akawadhuru Namungo, ama hata akapiga naye 1-2. Kulikuwa hakuna huyo mtu. Sasa unakuta Mayele anapokea mpira alafu anaurudisha tena katikati ya uwanja. Kwa hiyo inakuwa ni kama kazi bure. Na bahati mbaya zaidi hata kitu ambacho amezungumza George baada ya kuzungumza mazungumzo nikawa nataka nizungumze kwamba hata mipira mingi ambayo labda Aziz anaipeleka pembezoni mwa uwanja unakuta haina matumizi mazuri. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaweza akafikiria hata kama nitaipeleka huko pembeni haitumii vizuri. Kwa hiyo kuna ulazima wa mimi kucheza na Mayele, angalau Mayele anaweza akaifanyia hii kitu hii mpira. Sasa bahati mbaya kwamba hata kucheza na Mayele, Mayele yupo lonely kweli kweli kwenye hilo eneo, hakuna yule mtu ambaye anacheza karibu naye. Kipindi ambacho yupo Faisal alikuwa anaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo hata kwenye mazingira magumu Mayele alikuwa na mtu ambaye anajua kwamba kuna mtu pembeni yangu atanisupport kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi naamini kweli kuna mazingira yanatokea uwanjani. Unaona kabisa Young Africans walikuwa na miss ile energy ya Faisal ya kutoka deeper na kwenda mbele.
Solution bila Fei.
Solution bila Fei.
Ndio hayupo sasa.
Yeah.
Nafikiri sasa kulingana na wachezaji ambao wako nao Young Africans, sioni kama huyu Aucho wala Mudathir kama wanaweza labda wakatoka sana kule deep alafu wakaenda mbele wakamsupport vizuri Mayele.
Azizi.
Hasa ni kazi ya wachezaji wa pembeni mwa uwanja wa Young Africans kumsupport Mayele. Sawa, tunajua Nabi anapenda wide player, lakini football ilivyo, kama mpira upo pembeni kuna yani yes, kama upo kushoto maanake Moloko kuna hiyo nafasi ya wewe kuingia ndani.
Kama upo kushoto, maana yake unamhitaji Moloko aingie ndani kwenye penalty box. Ingia kwenye penalty box na Juma ku overlap zaidi.
Yes, ingia ndani, Juma ata overlap, ama kama wewe unatoka nje Juma ataingia ndani. Ni wao tu kuwa productive. Ukishaingia ndani nini ambacho unaweza ukakifanya?
Na ndio maana katika kila mahojiano Nabi anasema bado hawakucheza vizuri, bado hawakucheza vizuri, bado hawakucheza vizuri.
Yes. Na nani huyu Moloko ana mahesabu mazuri sana ya kujua kwamba mpira upo upande wa kushoto, mimi niingie ndani. Yaani ana mahesabu mazuri na ataingia ndani na kweli mpira utamkuta kwenye eneo sahihi. Lakini sasa unaweza ukawa mfanisi kwenye huo mpira, ndio tatizo lake. Na ndio maana mimi hata huwa saa nyingine napata tabu ile kusema moja kwa moja kwamba Moloko sio mchezaji mpira. Yaani kwamba huyu jamaa ni mchezaji mbovu total. Sijawahi kusema hivyo kulingana na yale mahesabu yake tu alionayo, zile timing zake za kujua kwamba kwa jinsi mchezo unavyoendelea mimi hapa ndo natakiwa niwepo. Hiyo mahesabu hayo na mazuri. Lakini sasa ushakuwepo hapo, umeshapokea huo mpira, nini ambacho naweza kifanya ndio unakuta bure.
Sawa sawa. Bana Alex Mafoto kutoka Kinyerezi kwa maoni yake anasema yeye alikuwa miongoni mwa waliokuwa wanasema amwanzishe mmoja, ila kwa Azizi anakuwa mbali sana na Mayele kiasi kwamba second balls nyingi anazikosa tofauti na Faisal. Sijajua kama ndivyo alivyo ama ni maagizo ya kocha. Yeye anasema hivyo. Sawa sawa. Nani mwingine ameandika kabla tujaondoka hapa? Ephraim Katabi wa Kigogo. Huyu analeta swali gumu saizi. Takesha hapa, kwani Azizi na Chama nani mtu muhimu kwenye timu ya ushindi?